Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, huyu jamaa Bongo Trending mwenyewe page hii ni kubwa kweli kweli ya udaku, naona amemsakama kweli kweli Hamisa Mobetto. Amemsakama kweli kweli Hamisa Mobetto. Nimetoka kuletea kitu ambacho huyu jamaa ameweza kukifanya ambapo wameposti video ya Hamisa Mobetto akiwa na Kevin Sowax, na kiukweli watu waliweza kuwa crush sana kwamba wanachokifanya sio kizuri, kuanza kufukua makaburi na nini na vitu kama hivyo. Tukaona pia Uncle Shamte naye pia ameweza kuwa crush na kusema haisaidii kitu kuanza kufukua hayo mavideo. Anasema mwacheni jamani astirike, kashakuwa AZIZ KI, Mrs AZIZ KI nao. Sasa wakaona haitoshi, wameposti tena video ya Hamisa akiwa na RICKROSS, alafu hawaandiki chochote bali wanawaachia wananchi wazungumze. Huyu akaja akasema imeshindwa mikurumbembe ndo ataweza AZIZ KI wetu kweli. Yakasema kwamba Bongo Trending, wewe ulikuwa unamtaka Mobetto sio bure, ila Hamisa bwana hajawahi kutembea na watu ajabu ajabu kabisa. We naye hebu acha bwana kumtafutia mtu ubaya. Kaa wabongo bwana hawapendi mtu afurahie. Wanaume hatupo hivyo ndugu yangu Bongo Trending. Unumbea umekuzidi sasa hii. Bongo Trending ndo maana ulifichaga sura, maana wangesha kupopoa na mawe. Yakasa kwamba kwani umelipwa shingapi kumchafua Hamisa Mobetto? Wakati wa Mungu ukifika, haijalishi historia mbaya uliokuwa nayo nyuma, wakati ukifika umefika tu. Oya Bongo na kukubali sana, ila kaa ukijua ndoa ni kitu cha baraka na sio issue ya kufanya hivi. Sema fresh tu, si ni akaunti yako bwana. Yakasa kwamba acha wivu wewe, we naye bwana. Nasema kwamba umekuwa kama choko vile. Mmeanza sasa jamani, nzi nyie. Yakasa kwamba acha mambo ya ujinga wewe. Anasema kwamba unaona shoga yako Juma Lokole yeye ameungana, halafu wewe umeanza kuwa against. Yakasa kwamba sasa kimewakera nini jamani? Anasema Hamisa kuolewa mlitaka muolewe nyie? Kwa sababu kwamba ukimaliza uposti na yakasa kwamba hivi umelipwa au ulitaka uolewe wewe? Posti za ile alikuwa na Diamond Platnumz chumbani. Anasema kwamba anacheza kwamba posti na ile alikuwa na Diamond Platnumz chumbani. Anacheza Hamisa kavaa wigi kama la Diamond. Yakasa kwamba hiki ambacho unakifanya ni ushamba na wivu wa kimaskini sana. Kwa sababu kwamba wewe mwanangu au unamtaka nini? Mbona kisirani? Hii sio kabisa. Nilikuwa na kukubali sana, yani na kufuatilia mno, ila kwa hili hapana, kuwa na stara. Pia ndoa inatakiwa ipewe heshima yake brother. Anko umelipwa nini? Anasema tugawane maokoto basi. Hii peji bwana inazidi kuwa ya kipumbavu. Nadhani admini sasa hivi Yakaza kwamba acha wivu wewe. Anasema utakufa bila kuolewa shenzi wewe. Anasema kwanza huna hata hela. Kasa kwamba ila wewe ni mgomvi sana, utakuwa umetumwa wewe. Mbona kama unataka kuharibu ndoa za watu? Yakasa kwamba haisaidii kitu bwana, watu washapendana hata hawajali. Wivu, wivu, mama wivu. Wewe utakuwa ni mchawi sio bure. AZIZ KI akiona hii lazima moyo wake ushtuke. Yakasa kwamba ungekausha tu kaka, maana Hamisa kashaolewa. Hii unaoifanya haitabadilisha kitu kikubwa. Ameshatolewa mahali na ameolewa, mengine yote ni kuumiza kichwa tu. Wewe hapo unamchafua Hamisa, mjinga wewe. Kwa sababu kwamba sasa ma video mnayaposti ya nini jamani? Yakasa kwamba ni zaidi ya Arnold Schwarzenegger. Kwa sababu kwamba hii sio sawa kabisa mwanangu. Unataka ukolewe wewe? Yakasa kwamba huyu alipita bahati mbaya.
Sasa kwamba jamani, natafuta mke sharti awe na mimba. Eti natafuta mke sharti awe na mimba, kwa sababu kwamba wakiwa watatu utanipa shingapi? Akasema kwamba kwa hiyo unamaanisha nini? Mshamba wewe. Anasema limetumwa hili sio bure. Kwa sababu kwamba jamani, mtu katoa milioni 30, hebu tumuheshimu basi. Huyu akaja akasema, anasema mbona kufukua makaburi tena aisee. Huyu akasema pia kwamba Watanzania acheni uchawi. Huyu akasema kwamba ila Hamisa amepitia mengi sana. Kwa sababu kwamba huu ni uchoko sasa unaanza kuuleta. We nguruwe, huo ni ushamba, unaposti mambo ya kale ya nini? Unaweza kuta AZIZ KI hata smartphone hana. Kwa sababu kwamba wanga tu nyie mnaumia kwa roho zenu mbaya. Wanaume tafuteni pesa. Hawa wenzetu wanataka ili mradi tuwe tunapumua tu, ila kwa wallet kasome. Huo uwensamu utaishia kwamba huo uwensamu utaishia wako utaishia kupata DM za kinasa Msukuma. Huyu sijui ala andika ovyo ovyo kweli. Kwa sababu kwamba ila wanadamu bwana, sasa mmeanza kufukua makaburi ya nini? We jamaa, mbona umeanza ukorofi? Acheni hii tabia jamani, sio vizuri. Alafu unapata nini kwani? Unaweza ukafanya hivi kwa ndugu yako? Nini faida yake? Ushamba tu. Mwacheni dada wa watu afurahie maisha yake na mumewe. Maisha ni mafupi sana, hebu acheni chuki. Hapa kusaidiwa lazima torati hii. Yakasa kwamba kiukweli chuki ipo ya ukweli. Basi olewa wewe, maana inaonekana imekuuma mwenzako kuolewa. Ndio maana bwabwa jinga wewe.